Tumefikia kipindi chetu cha Lala Salama. Tuna muda wa dakika 7, nitazigawanya mara tatu, mbili unusu, mbili unusu kwa kila mgeni, lakini mchangie nyote kwa kauli moja kuhusiana na teknolojia na vile vile kauli zenu za mwisho, hatua gani ziweze kupigwa zaidi tuweze kuwa na ufanisi katika sekta hii. Nafikiri nianze na wewe Davis.
Nita donate 1.5 minutes kwa nitamaliza haraka haraka.
Haya, shukran. Asante.
Sasa tushapata value addition center.
Naam.
Tukienda mbele kuna marketing na nyuma kuna production.
Naam.
Hapa kwa production mimi nafikiria kuna opportunity kwa sababu kama mining ni national government function, ningependa kuchallenge wabunge ambao wanatoka katika hizi sehemu za mining waweze kuangalia kama kuna opportunity yoyote katika NGCDF, kwa sababu NGCDF iko supposed ku support national government functions. Kwa hivyo hapo nafikiri kuna resources, wafikirie tu kama kuna ka amendment kidogo wanaweza leta ili pesa hizo za national government ziweze kuingia katika kusupport mambo ya production, kwa sababu hapo hivyo investments ni kubwa. La mwisho ningependa kusema ni upande wa marketing, kuwe na budget ambayo itawekwa, na hii Gem Center iko na marketing part, iweze kuwa funded ili wale ambao wanachimba madini waweze kupeleka pale, vile watu wa kahawa na wa majani na wa maziwa wanapeleka KCC ama KTDA ama pale, na kuwe na bei ambayo itajulikana. Hiyo itasaidia sana katika wale wachimbaji kujua nikipata jiwe langu la green ile ambalo linaitwa strategic, nikipeleka pale minimum price ni hii. Kwa hivyo mtu akija nje wa juu, mtu wa private atanunua above that. Hiyo itasaidia sana, na hiyo inahitaji kwamba waeke kama vile kuna cherry fund, kuwe sasa na gemstone fund ambayo itasaidia mambo ya marketing. Lakini ni kupongeza serikali sababu hizo reforms zimefungua sekta mpya na there is a lot of hope to create employment in the mining sector.
Asante sana Davis. Yeah. Ihana.
Asante Nibro, ningependa kusema kuwa teknolojia inachangia vikubwa katika especially sasa, especially large scale, watu wanatumia wana mine hata bila kukua offsite. Teknolojia inasaidia pia kuzingatia health and safety, kwa hivyo ni kitu cha muhimu. Hawa wachimbaji ambao wanaporomokewa na migodi inachangia kuwa unaweza kuvaa saa ukiwa pale ndani, unaita usaidizi. So there is technology for that. Lastly, e-commerce. That kwamba si lazima buyer aje kununua hapa, kwamba wachimbaji wetu wanaweza kununua ama kuuza bidhaa zao katika mtandao. Lakini ningependa kuchangia nikimaliza ya kwamba nipongeze serikali. Wiki 2 zilizopita announcement itaeneza sekta. Lakini sisi kama wamama ningependa kusema kwamba wametupa for the first time a woman chair katika Mineral Rights Board. Na ni jambo tungependa kusema asanti. Sophie Kutiti is a geologist, kwamba kina mama wanaonekana na vile wanachangia. La pili ni kusema royalties ambazo hazijalipwa kwa kaunti zote, kwa saa hii zimepewa 11 counties. Other counties ambazo zinatoa madini should be considered. Nimeona ukiweka Garbatula na Baringo, hapo iko madini mengi. The Baringo Ruby, lazima we recognize counties that have been marginalized. Ya tatu na ya kumalizia, Africa Free Continental Free Trade Area. Tuangalie opportunities ambazo zitasaidia mining na tuendelee na huu mradi wa ku change the law ambavyo vipengele Mwakesi ameongea, to amend the law to ensure that we increase the investors in the country.
Asante.
Asante.
Wakati naja kwako kauli ya mwisho, pamoja na hili swala nilikuwa nimelisahau. Kuna matapeli wengi sana katika sekta ya madini. Tumeona wengi ambao wakiwahadaa wananchi kwamba ama wawekezaji kutoka nje, naweza kukupa kiwango fulani cha dhahabu. Pia hilo ni swala ambalo linatia doa katika sekta hii ya madini. Nafikiri zungumzia hilo pamoja na kauli yako ya mwisho.
Kwanza kusema kwanza kama kuna mtu yoyote kutoka nchi za nje anasikiza, Kenya haina 3, 4, 5, 6, 7 tons of gold ati unaweza kuja hapa ununue tani 10 za dhahabu pote, na hao ni matapeli. Na ni muhimu sana DCI wa sasa Atilie maanani kusaka hao watu na kuwashika na kuwaweka ndani, kwa sababu ni wameleta doa kwa jina la Kenya sana, kwa sababu saizi hata ule mtu ambaye ako na madini ya ukweli anataka kuuza nchi za nje, wanaposikia madini yanatoka Kenya wanaogopa, wanawachana nayo, hawataki kufanya biashara. Hayo mambo lazima tuyakomeshe. Leseni ambazo zinapewa wale ambao wanaitwa dealers, ambao ni wafanyabiashara wa kuuza tu madini, sio wachimbaji. Watu hao lazima wakaguliwe vizuri kabla wapewe leseni. Iwe ni watu ambao wako na fedha na wanajulikana wanafanya biashara wapi na ni biashara gani wamefanya. Tatu, ningependa kuhimiza wawekezaji wote katika sekta ya madini, anzeni kulipa ushuru. Mambo ya kukwepa kulipa royalty, kukwepa kulipa ushuru ambayo inahitajika na serikali, wanatufanyia makosa sana, kwa sababu wakati serikali inaangalia ni wapi watawekeza fedha za kukuza sekta, wanapoona kwamba hatulipi pesa za kutosha, basi tunakatwa zile pesa ambazo serikali ingekuwa ikiwekeza katika sekta hii na kuikuza. Nne, ni muhimu sana serikali itilie maanani maswala ya kutoa leseni, kwanza kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu ni muhimu tuangalie ni wapi ambapo tunaweza wapatia maeneo ambayo yanaweza kuwa mzuri ya kutoa madini. Pili, tuhakikishe ya kwamba wale wawekezaji ambao wanakuja Kenya hawapati vikwazo wanapotaka kuwekeza katika sekta hii. Maswala ya kusema ya kwamba lazima kuwe na landowner consent ndo sasa uweze kupewa leseni yako, hayo vipengele lazima tuweke kando kwanza. Mtu aje afanye utafiti wake, iwapo atasema niko tayari sasa kwenda kuchimba madini, ndio sasa aambiwe lazima uende ukazungumze na mwananchi ambaye ni mwenye shamba, mkubaliane, mweke mkataba, ijulikane, na ndio apewe fedha zake. La tano na la muhimu zaidi, ni muhimu tuhakikishe tumewekeza katika maswala ya teknolojia. Ni muhimu wale wachimbaji wadogo wapewe vifaa vya kisasa. Mambo ya kutumia zile timbo za kitambo ili kwenda kuchimba, hiyo ni maswala lazima tupuzilie mbali. Migodi yote ambayo yamechimbwa kiholela, serikali sasa inafaa kuchukua jukumu, ifunge migodi yote, ihakikishe ya kwamba wale ambao wanafanya biashara hiyo wamewekeza zile vifaa vya kutosha za safety, kuhakikisha wachimbaji hawatapata kufanya zile accident ambazo tunaziona zinatokea eneo za Migori na Taita Taveta. Na mwisho kabisa, ni muhimu sana katika sekta hii tuhakikishe ya kwamba hatuzungumzi sana. Tumekuwa sekta ya kuzungumza zaidi, ikuwe ni sekta ya kufanya kazi. So Rais Ruto lazima atilie maneno mkazo katika Wizara ya Madini, waanze kufanya kazi, sio kuzungumza tu.
Kwa sekunde chache sana, leseni inapotolewa ya uchimbaji huwa ni ya muda gani?
Kuna ile ukisema unafanya utafiti ni ya muda wa miaka 3. Ikija sasa ukisema unataka kufanya uchimbaji wa madini kawaida, utapewa leseni ya miaka 25. Na kama wewe unafanya ile biashara tu ya kutrade, ya kuuza na kununua, unapewa leseni ya mwaka mmoja na kila mwaka unaenda ukirenew.
Unaweza kurenew. Asante sana Bwana Steven Mwakesi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Extractive Insight Center, Bi Hannah Wang'ombe ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa AWIC, na vile vile Davis Tayo, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na siasa.
Ndio.
Nasema asante sana, umekuwa ni muda mzuri, umetusaidia kwa kuweza kuwafafanulia wananchi kuhusiana na sekta hii. Bila shaka ni kazi tutaifanya wakati mwingine, tukitumai kwamba hatua zinaendelea kupigwa na kwamba wengi watakaojihusisha katika biashara hii watakuwa ni wenye kunufaisha taifa na kujinufaisha pia wao kuweza kukuza jamii zao. Mtazamaji, asante pia kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Kwaheri.